Oya, itakuwaje ukiwa na rafiki yako alafu mwisho wa siku nagundua anatembea na mdogo wako wa kike, alafu huyo rafiki yako ni mgonjwa mwasilika? Dondosha komenti yako hapa. Haya, kuna hii filamu, kuna marafiki watatu. Hapa kuna mshikaji mmoja alikuwa na mdogo wake mzuri kinoma. Anakuja kugundua kwamba rafiki yake anatembea naye. Oya, alimwadhibu vibaya mno. Mwisho wa siku anakuja kumkabidhi mdogo wake kwa rafiki yake wa upande wa pili aliyegundua kuwa ni mwema. Sasa huyu mshikaji kumbe ni mbaya ile kinoma. Mshikaji anakuja kumfanyia mdogo wake kitendo cha kikatili, unaambiwa ni alikuwa anamtesa ile mbaya. Mwamba anagundua kwamba rafiki yake amempa rafiki yake mdogo wake. Mwisho wa siku ugomvi unakuja kutokea, ule ugomvi mkubwa kinoma. Hao wana wanakuja kugombana mpaka mwisho wa siku naambiwa kwamba mpaka wanakuja kuuana kwa sababu ya mdogo wa rafiki yao. Kwenye mzigo kuna nini? Basi ungana na mimi telestori wako DJ Panadol, na hii hapa inaitwa E5 Bits Recap. Subscribe kwa recap zaidi.
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Huyu msela anaitwa Leo, ni mwamba mmoja ambaye ana pesa kinomo naambiwa. Yaani hapa Nigeria wanamjua sana. Na mshikaji anaitwa Nathan. Mwamba na yeye ni ana pesa kinoma. Hao wote wawili ni marafiki unaambiwa. Sasa hapa amekutana kwa mshikaji mmoja. Huyu mshikaji anaitwa Kobei. Yaani Kobei na yeye pia ana pesa ile chafu, lakini ana mdogo wake mmoja anasoma Marekani huko. Sasa Leo anasema, washikaji zangu, nashukuru leo mmenitimba hapa, njooni tupige kinywaji. Hao wana basi wakati wanapiga kinywaji hapa, mshikaji anapokea simu kutoka kwa mdogo wake. Mdogo wake huyu anaitwa Keta. Keta, utakuja lini? Keta akasema nitakuja kesho kutwa. Anawapanga washikaji basi watafanya party. Basi akawa anamwambia, afu sikiliza mwanangu, wewe leo. Wewe mwanangu ni malaya ujue. Basi huyu mshikaji anafahamika kwa uzinzi. Basi wana wanamaliza pale party na kisha siku inakuwa inaisha hivyo. Huyu mwana yani ni mshikaji ambaye anapenda sana gym. Unaambiwa muda wote mshikaji ni watizi tu. Kabla ya kuelekea kazini, basi msela huaga anaingiaga gym na anapiga zake gym. Baada ya hapo anaelekea zake kazini. Huu ni msela wa watu naambiwa. Leo ndo siku ile ya kumfanyia mdogo mtu party. Sasa mshikaji akawa amependeza hapa. Yaani mshikaji leo ni kwamba anamwelewaga mdogo wa mshikaji Kobei. Na upande wa pili hapa tunakutana na Nathan. Sasa Nathan anapiga na yeye mahesabu jinsi ya kumpata mdogo wake na Kobei. Unaambiwa ni kisu kinoma noma mdogo wake na Kobei. Basi upande wa pili hapa tunamwona Kobei, simu yake inaita. Anaenda kuipokea. "Eh, mdogo wangu utakuwa umefika airport?" Ah, sasa utakuja lini? Na hapa nimewaambia rafiki zangu kwamba tukufanyie party. Basi akakata simu akampigia mshikaji Leo. Leo, ba, tumeahirisha bwana, mdogo wangu atakuja wiki ijayo. Akakata simu hapo. Upande wa pili huku kwa Nathan, Nathan ameshajiandaa tayari. Simu ikiita tu ni machafu mpaka kwa mshikaji Kobei. Wakati anawaza hapa jinsi ya kumpata mdogo mtu, na yeye simu inaita. Kucheki ni Kobei. "Hey, Kobei vipi?" Basi akamwambia hebu njoo nyumbani, hii issue imeahirisha. Basi kila mmoja akawa amekuja hapa. Unaambiwa sasa hapa wako wanagombaniana demu kwenye TV unaambiwa. Mshikaji Kobei akasema nyewe wote mnaweza mkampata huyo demu. Basi hao washikaji wakasema hamna bwana, huyo demu sio kwenye TV hatumtaki. Sasa kumbe wote hao wawili wanamtaka mdogo wake na Kobei unaambiwa. Sasa hapa mshikaji akiwa anaendesha ndinga unaambiwa kwamba anapiga story na mshikaji wake Kobei. Anamwambia Kobei, mambo yako sawa lakini Kobei akamwambia kwamba mdogo wangu anakuja siku ya leo. Basi mshikaji alikuwa anapita mtaani hapa kwa Kobei, akasimamisha gari akamwomba funguo huyu, akamwambia yeye nimebanwa na toilet. Basi mshikaji anafika hapa, ni kwamba mshikaji alikuwa amebanwa kichizi unaambiwa. Yaani sijui alikula mabumunda gani ya huko Chunya ise. Basi mshikaji amekuja kukuala. Sasa muda huo huo akawa amefika mdogo wake na Kobei Keta. Keta ni mrembo kichizi yani. Unaambiwa ni mtoto mzuri vibaya mno. Basi akawa ameingia anamuita kaka yake. Lakini kumbuka mshikaji hapa kakake hayupo. Sasa mshikaji akawa amepitia matunda ile anakuja huku sebleni anakutana na mdogo wake Kobei. Anamwambia wewe utakuwa ndo Keti. Ah, wewe ndo utakuwa ndo Leo. Ah, jamani umependeza. Yaani ni mrembo vibaya mno. Basi hapo Keti anafly na anasema na wewe ni handsome. Basi mshikaji anamwambia hebu ngoja nikusaidie mabegi. Basi anachukua mabegi anamwambia sasa ngoja nikupandishie huko juu. Da, anasema ni mrembo kama kwenye picha tu jinsi alivyo. Basi haya mabegi ni mazito kichizi, na mshikaji ukizoea ni alagi viazi na kulaga chips kuku tu. Kwa hiyo ana nguvu kabisa. Basi yale mabegi yalikuwa mazito akamfikishia mpaka chumbani huko. Mwisho wa siku mwamba akamwambia kama utojali nipatie mawasiliano yako, lakini naomba usimwambie kakangu kama mimi nilikuwepo hapa. Basi bidada anakubali na mwamba anampa mawasiliano. Kila mmoja anamwambia basi iwe siri yao, kwa sababu kakake na Kete akijua basi itakuwa nongwa yani. Basi mshikaji anampatia simu hapa, anamwambia sitomwambia. Basi tuna hapa haya nitakupigia baadaye baadaye. Mshikaji anajichenga hapo.
Sasa akawa anaisave namba pale huku anatabasamu, inaonekana amemuelewa mchizi. Huku mlinzi sasa anakuja kumuuliza, vipi madamu yuko ndani? Akasema madamu gani? Madamu mimi sijamuona. Humo ndani mimi sijamkutana na mwanamke yoyote. Basi mlinzi anashangaa. Mshikaji kisha anaondoka zake. Mlinzi anakuja kuhakikisha. Mashangaa kuna mwanamke. Anauliza, una shida gani wewe mlinzi? Mlinzi akasema, lakini samani, hujamuona mwanaume yoyote? Akasema sijamuona. Baada ya muda kidogo kupita, basi unaambiwa mshikaji Kobelo ndo anarejea hapa. Sasa mwamba hakujua kama rafiki yake Leo alikuwa ametimba hapa. Sasa ile anaingia tu hapo, naambiwa ilikuwa ni surprise kumuona mdogo wake. Kumbe mdogo wake alikuwa ametimba bwana. Akamwambia blaza, I say umependeza na umekuwa ndevu nini, umekuwa na kidali. I say. Naye akamwambia mdogo wangu una shape, Mungu anapigiwa washikaji. Basi akawa anawatwangia simu wana pale, akawapa taarifa kila mmoja kwamba aje mdogo wake tayari ameshatimba afanye sherehe bwana. Sasa mzigo unatudondosha huku kwa Leo, yuko anaandaa pamba. Si unajua anamuelewaga sana bidada Keta. Sasa upande wa pili huku tunakutana na mwana Nathan anajipulizia perfume mpaka kwenye meno, naambiwa imradi tu asitoe harufu mbaya kwenye kinywa chake. Baada ya hapo anapiga zake shuzi kali kinoma noma. Unaambiwa leo wana wanatimba hapa. Basi kila mmoja anakuja hapa. Sasa unaambiwa kwamba ambia wewe ndo Nathan, wewe ndo Leo. Yaani bidada anajua kabisa mwamba anataka kukaa karibu na bidada hapo, mwamba anamtoa kinyama. Ambia hebu kaa pembeni huko. Sasa wana na utambulisho unapita pale, kisha mshikaji Leo anasema I say mdogo wako ni mzuri. Mshikaji akamwambia sasa ngoja nikachukue mitungi nyingine, hizi naona kama ziwatoshi hivi. Sasa unaambiwa kwamba walianza kupiga mitungi hapa. Kila mmoja akawa anapewa mtungi wake. Kisha Leo akasema da, mimi hizi sinywagi. Unaambiwa walikaa pale mpaka mida ya usiku hivi. Mida ya usiku basi wakana wanatumiana message hapa. Hao wawili walipeana namba mchana. Unaambia mshikaji anatabasamu, anamwambia basi kama vipi kesho nakuomba utimbe kwangu. Basi ni vicheko tu hapo, ma message kibao, wenzio wanakula lakini wao wanachati. Nasa akasema lakini inaonekana kama nyewe wawili kuna kitu kinaendelea. Mwamba akasema hamna bwana, ni wewe tu. Mimi na mambo yangu. Baada ya time mingi kupita mida usiku sasa wana wakana sindikizwa hapa. Unaambiwa kwamba agiagi zikawa nyingi kwa mshikaji Leo nini. Basi Leo akatangulia kwenye gari, akabaki hapo Nathan pamoja na mshikaji na Keta. Sasa wakati anapiga story mshikaji Nathan akasema hebu twenzao, akawa ameondoka zao. Huku nako usiku chumbani kwa bidada akawa anamwaza tu mchizi. Oya, unaambiwa kwamba na mchizi anatabasamu tu. Mchizi yani amemuelewaga sana huyu Keta. Keta naye amemuelewa mchizi. Kwa hiyo da noma sana. Mara simu ikaita, mchumba vipi? Unaweza ukaja kesho nyumbani? Akasema nitakuja endapo kaka atakuwa ametoka. Kwa hiyo mimi nitatimba hapo. Nipe tu location. Mshikaji Leo akamwambia nitakutumia kwenye WhatsApp hapo. Basi usijali sawa. Haya, uhakikishe unaniota. Haya, mimi nitakuota, nikukumbatia mito tu naambiwa. Upande wa pili mshikaji ni anawaza kinoma, atampateje yule mtoto mzuri Keta? Haelewi kabisa yani. Maana ametokea kumuelewa na yeye pia kinomo naambiwa. Leo hii mshikaji anakuja kumwaga mdogo wake. Mdogo wangu, nataka nielekee kazini. Ah, usijali kaka. Kila kitu kitakuwa sawa. Basi kama ni chakula mimi nitakuandalia. Mshikaji akasema basi sawa, hakikisha uendi sehemu yoyote. Oya, masaa yenyewe katika huwezi kuamini. Sasa bidada anatimba kwa mshikaji na mshikaji akasema aisee, unaangalia vizuri. Kisha bidada akamwambia na wewe pia unaangalia vizuri. Kila kitu kiko sawa lakini mwamba akasema kila kitu kiko sawa. Bidada akamwambia usije ukanisaliti lakini. Mwamba akasema sijai msalitigi mtu nayempenda. Hebu ngoja anakuja mara moja. Basi mshikaji akawa ametoka pale. Sasa bidada akawa amerudi zake huko nyumbani, amespendi na mshikaji na hapa anaongea na kaka yake. Oh, kaka yake anamwambia hebu jiangalie kuhusu marafiki zangu. Ah, usijali kaka. Marafiki zako usijali, mimi nitajiangalia nao. Kumbe bwana, mdogo mtu kila siku waga anatimba kwa Leo hapa na unaambiwa anapiga stori zile za kwenda mjini. Mara unjue nimekumisi. Sasa simu ikawa imeita mshikaji Leo. Leo anapokea, anaulizwa kwa wapi? Leo akasema nimetoka mara moja. Vipi ni kaka? Ndio ni kaka yako. Alafu ameniulizia mambo mengi. Mdogo mzee akampigia mdogo wake. Akamuuliza uko wapi? Uko nyumbani? Akasema siko nyumbani kaka. Ehe, ikawa nongwa hapa. Sasa hapo mwamba akasema sikiliza, inatakiwa urudi nyumbani kwenu kwa sababu kakako tayari ameshahisi kama wewe uko na mimi. Basi anamfungulia mlango, anamwaga pale na bidada anarudi zake nyumbani. Unaambiwa siku zikawa zinaenda, masaa kana katika, na Leo yuko anaongea na blaza yake. Kaka, kila kitu kiko sawa lakini inaonekana hauko sawa. Hebu tafuta hata mchumba wa kuliwaza. Maana tangia nimeondokaga hujawahi kuaga na mchumba. Kaka, hauna matatizo? Blaza mtu akasema hamna, mimi niko poa tu. Basi blaza mtu akawa amesepa hapo. Akawa amemkumbuka mshikaji hapa, mpigie hata simu. Da, akawa amemwaza sana, ogopa kupiga simu inawezekana ikawa jao. Na huku kwa mshikaji, mshikaji anapiga simu lakini simu haziokoti kabisa, unaambiwa. Ah jamani, mara simu Yaani bidada haiokoti. Sasa kile akitaka apokee maana anaogopa, ikabidi aweke bluetooth hapa akapokea. Akamwambia nitakuja kesho. Kweli asubuhi mapema bidada ametimba kwa mshikaji. Mshikaji kama amemvalisha bangili, mara kaka mtu anagonga mlango. Ikabidi dogo janja akimbie toilet huko. Blaza anakuja hapa. Ah, vipi mwanangu? Ah, fresh tu. Ah, mwanangu, nimegonga mlango muda mrefu ila ulikuwa ufungui, kuna nini? Mwamba akasema hakuna kitu. Ile kumwangalia mkononi mshikaji na bangili ya mdogo wake. Da, jamaa akagundua kwamba huyu msela atakuwa tayari amemega mdogo wake. Akasema ah, kuna shida gani? Jamaa akasema hebu ngoja niende, kuna tatizo nyumbani. Basi akawa anasepa pale. Ila mshikaji hapa leo akagundua kitu kwamba hakiko sawa. Akamwita mpenzi wake akamwambia sikiliza, hebu wahi nyumbani. Vipi kaka atakuwa ameenda wapi? Ah, wewe sikiliza. Kakako akigundua kama mimi natoka na wewe inawezekana ikawa mbaya kwangu. Kweli bwana mchizi akawa anarudi nyumbani huko ana hasira ile mbaya. Sasa wakati yuko njiani hapa akawa anakumbuka kwamba msela ni kwamba anapendaga tu stori za mademu. Sasa anagundua kwamba da, aisee, msela mwenyewe ni muuni. Alafu msela ni kwamba siku moja hivi kuna demu alikuwa anapita tu chaka akamwita. Wana wakawa wanashangaa tu, huyu jamaa mbona anapenda penda mademu? Anaweza kafa na HIV. Akafika hapo akamwambia, wewe mshikaji wangu, yule mwanamke huenda na magonolea na ma HIV. Mwamba akasema mimi sijali, mimi napiga tu. Basi mshikaji hapa yani amepata hasira kugundua kwamba yule msela muuni anatembea na mdogo wake. Noma sana. Kana msubiri mdogo wake muda mrefu hapa nyumbani amefika. Sasa mdogo wake anaingia tu akamvuta, akamwambia he, unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Kaka, maswali gani ya kuniuliza? Mimi ni mtu mzima. Hata kama mtu mzima, lakini mimi ni kaka yako, nitakiwa nijue wewe ulikuwa wapi. Bidada kama amejichenga hapo. Mwamba amepata na hasira kinomo naambiwa. Sasa leo hii bidada anaenda zake guest, wamekubaliana kukutana na mkuta mshikaji yuko na manzi mwingine. Oya, aligundua kwamba kakake alikuwa sahihi bwana. Anarudi nyumbani huko akilia. Mshikaji leo anajimegea tu ka beautiful hapo, kacheusi mangala. Anarudi nyumbani huko ana hasira kishenzi, unaambiwa anapiga gari maoni kibao mpaka mlinzi akashangaa hapa. Ile anaingia ndani. Sasa kaka mtu anashangaa, vipi tena? Oya, oya sikiliza. Niambie mimi kaka yako niko hapa. Nani amekusababisha ulie? Niambie. Yaani mimi niambie nitamfanya kitu mbaya ujue. Anamwambia hamna mtu kaka. Ile kuchungulia mkononi anakuta bangili, ndo anagundua kwamba okay, leo ndo yuko mpumbavu hivi. Leo anakuja kuomba msamaha, kunaambiwa kwamba mshikaji anamfukuza na anampiga ngumi za kutosha. Ambia hebu toka hapa, sitaki tena nikuone. Kuanzia leo mimi sio rafiki yako. Sasa anakuja kumhadisia hapa Nassan. Nassan akamwambia lakini mdogo wako anatakiwa apate mtu wa kumuliwaza. Mwamba akasema sasa inakuwaje? Nassan akasema inatakiwa uangalie kwa sababu hapo tayari kumeingia doa. Basi leo hii mshikaji anamwambia sikiliza, mimi nataka nikuachie mdogo wangu. Hebu njoo kesho mtongoze. Mshikaji Nassan anashukuru pale na anaondoka huko akiwa anatabasamu kinoma. Anacheka ile mbaya. Oya, leo asubuhi mapema Nassan amekuja na maua. Hebu sikiliza. Ujue Keta we ni mzuri. Keta nimetokea kukupenda ujue. Mshikaji akawa anashusha nondo pale. Basi bidada akakubali, akalainika, akamwambia niko poa. Mwamba naye akasema endelea kushusha saundi bwana, saundi gani hizo? Msela huko akawa anashusha nondo, bidada akakubali, akamwambia mimi niko tayari. Hivyo mwamba akamwahidi kwamba hatomtenda. Bidada akasema sikiliza, usije ukanisaliti, maana wanaume wengi wamenisaliti. Mwamba akatabasamu pale na bidada akakubali. Basi bidada akamuao na mshikaji akamwambia basi sawa, kesho tutaenda nyumbani kwangu au unasemaje? Bidada anakubali. Sasa leo hii hapa mshikaji anakuja hapa leo, anashangaa kumuona rafiki yake anatembea na demu wake. Oye, anakuja kumwashia hapa. Ina maana we jamaa umeamua kumpa mdogo wako huyu jamaa mwizi mwizi. We sikiliza, we mpumbavu nini we? Hebu ondoka, malaya mkubwa we. Mshikaji anashangaa, mimi malaya tena? Ili anataka kuingilia kati, mshikaji alipewa mbata kinoma. Oya, kila mmoja alimshambulia pale. Mwamba kaahidi kwamba ipo siku tu atakuja kujutia kwa haya maamuzi aliyoamua kuyafanya. Kisha anajichenga pale. Da, aisee, huwezi amini. Nassan amekuwa na roho mbaya. Nassan unajua alikuwa ni mtaratibu. Kisha bidada anajichenga hapo. Oya, noma sana. Sasa mshikaji anarudi zake huko mageto, ni analia tu. Analalamika, wai nini kimenitokea hiki? Sasa mshikaji kumbuka alifumwa na dem pale guest. Sasa hapa ni kupiga tu mitungi unaambiwa. Da, mshikaji anawaza. Yaani aamini kila kitu ambacho kimepangwa kimevurugika kwenye mawazo yake. Da, leo inamuuma ni gambe tu, gambe, gambe mwanzo mpaka mwisho. Hajui kwa sasa atafanya nini, maana rafiki yake ndio hivi amemsaliti. Haya, leo hii mshikaji anakuja kumpa mdogo wake, anamwambia nenda, nenda mkaishi pamoja. Oya, hapa ndio kuna makosa aliyafanya mpenzi mtazamaji. Akamkabidhi huyo mshikaji kwa sababu ni mkimya. Oya, unaambiwa hawa kimya ni wabaya kishenzi. Yaani hawa kimya ise ni hatari katika maisha ya binadamu. Basi mshikaji akamwambia basi sawa, ngoja niondoke na mdogo wako.
Akampakia kwenye ndinga pale, akamwaga mshikaji na wakawa wamefika nyumbani kwake. Oya, mshikaji sio kinyonge. Mshikaji ana pesa, yani mshikaji ni ana mawe kinoma. Basi akafika hapa mpaka ndani, bidada anaingia tu, anakuta harufu nzuri. Mwamba akamkaribisha, akamuuliza, vipi, unataka ulale mwenyewe au unataka tu tunalala wote? Bidada akachagua, akasema mimi nataka nilale mwenyewe. Mwamba akakubali, akasema sawa, twende nikakuoneshe chumba chako kipo juu huko. Basi bidada akawa amepelekwa kule na siku zikawa zinaenda. Leo hii mshikaji anamwambia mimi nataka nielekee kazini, kwa hiyo kila kitu ambacho kipo humu mtakitumia. Basi anamwao pale na anamwagaga pale. Bidada anaingia zake hapa anakuta kila kitu kiko sawa. Chakula kipo, yani mambo sio haba. Baada ya muda kidogo kupita, mshikaji akawa anakuja hapa anamuuliza, hivi wewe kwa nini unanifanyia hivi? Au unafikiri siku ile mimi nikusaliti? Sasa hapa tunakumbushwa kwamba kumbe mshikaji hakuweza kumsaliti huyu dada. Yaani ni kwamba mshikaji aliwekewa madawa kulevya kwenye bia yake, yani kwenye kinywaji chake. Kwa hiyo mshikaji alivyokunywa tu kile kinywaji, mwisho wa siku akawa analegea legea. Ni kweli bwana, mwamba hakumsaliti kabisa bidada. Sasa mchongo mzima ni nani aliyoutengeneza? Basi mshikaji akawa anamkumbusha pale kwamba mimi nikunywa pombe tu, lakini ghafla nikawa nimelala, hata mimi mwenyewe sikujua nimelaleje. Muda huo ndo akawa amekuja mhudumu. Uliyemkuta pale alikuwa ni mhudumu. Mhudumu akajilaza pale nini, lakini mimi sikufanya naye kitu chochote kile. Wewe stori zako za kunipanga hizo mimi sizitaki. Mwamba akafoka akasema hapana, baby nani? Nani baby wako? Muda huo mshikaji akawa anaingia, unafanya nini ndani kwangu? Akawa anamfukuza pale rafiki yake, akamwambia wewe toka hapa, sitaki mazungumzo na wewe. Akakuja kumfokea mpenzi wake. Mpenzi wangu wewe anafanya nini? Akasema sijui. Sasa leo mshikaji huwezi amini, alienda kazini akamfungia bidada. Sasa bidada akawa ameingia zake TikTok live, mshikaji anamkuta yuko TikTok live. Hey, wewe unafanya nini? Bidada akasema nilikuwa naongea na rafiki zangu wa TikTok, bye. Mwamba kaloki kwanza mlango pale. He, bidada pale anaongea ongea nini? Mwamba akaja. Ehe, kwa hiyo kumbe ulinifungia maksudi. Ndio nilikufungia maksudi. Ulinifungia ili weje sasa humu ndani? Sikiliza. Kwa hiyo umeona mimi nimekufungia, umeamua uanze kumtumia video leo. Mimi najua kila kitu kwamba wewe ulikuwa mpenzi wa leo. Mimi najua kila kitu. Mshikaji akaanza kumfokea bidada pale. Bidada akasema haya ni uso hayo mpumbavu wewe. Kumbe ndo uliamua kunifungia ili nisikutane na leo. Mwamba akasema ndio, kwa sababu wewe inawezekana mkarudiana tena. Da, mwamba amechukia kishenzi yani. Sasa bidada akawa amekuja mpaka kona ya huku bwana, ametulia zake. Sasa bidada akawa analia, ina maana huyu mwanaume ni mbaya. Sasa ikabidi ampigie kaka yake. Kaka yake akawa anasikia kelele tu. Sasa hizi kelele kaka yake zikamchanganya. Kuna nini huko mdogo wangu? Hataki kuzungumza, akasema ngoja kwanza niwashe ndinga niende kule kule. Sasa upande wa pili huku mwamba akaja kumwasha kibao, mpumbavu wewe. Unakuja kumwambia kakake naye anatimba. Akasema mdogo wako ni mshenzi huyu. Sasa mdogo mtu anashangaa kuona kakake ameshikiwa beto. Mwamba akasema mimi nataka nikuue tu. Mwamba akamtime pale pale, kwa bahati mbaya huwezi kuamini. Kile kisu kikamchoma huu mwamba Nathan. Nathan anashangaa tu yuko chini. Bidada anashangaa, mara mwamba anakuja anakamatwa na siku zikawa zinaenda, mshikaji anafariki pale. Leo mshikaji ndo anakuwa mfariji wa bidada. Simu yake inaita hapa. Hello. Kituo cha polisi huku. Basi unaambiwa kwamba miezi na yenyewe kama imeenda, unaambiwa kwamba mshikaji akawa ameweza kutoka. Oya, sasa kesi ikaonekana kwamba ni bahati mbaya. Kwa kesi haipo tena, mshikaji ameachiliwa. Kaka umeachiliwa? Kaka akasema ndio. Ah, kaka jamani umepona kaka lakini. Kaka akasema ndio mdogo wangu, mimi niko sawa tu, usijali. Mshikaji akawa anamshangaa tu pale. Kisha mwamba anaamua kufunguka ukweli, akasema ile tukio ni mimi nilitengeneza na mshikaji. Ni wewe kaka ulitengeneza? Kwa hiyo kumbe mshikaji hakulala na mwanamke. Oya, sasa kumbe ni mshikaji alitengeneza ile tukio ili tu mdogo mtu asimpende huyo jamaa muuni. Kumbe jamaa hata sio muuni. Da, I say. Bidada alichukia akaamua kwenda kulala kwa mshikaji kabisa leo. Basi bidada na majonzi hapo vibaya mno. Sasa analia tu. Mwamba kana mtuliza pale nini, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Maisha ndo haya haya. Sasa upande wa mshikaji huku mpaka asubuhi ni kwamba hakuweza kulala, analia tu. Anakuja leo kumcheki rafiki yake, anamuuliza nini shida? Mbona unalia? Ile kutazama picha simu hapa, anakutana na picha ya marehemu. Da. Alikuwa ni rafiki yao kabisa. Hisia ya mapenzi. Mapenzi yanaweza kasababisha vifo vingi sana hapa duniani. Yaani ukiangalia vifo vingi vya watu waliopotea hapa duniani, asilimia kubwa utakutana ni mapenzi. Sasa mshikaji akawa amerudi zake huku nyumbani. Da, amemgundua kwamba rafiki yake ni anakosa la. Amekuja huku nyumbani anakutana na mpenzi wake ambaye ndio huyo hapa Keta. Sasa hivi Keta anampenda sana leo. Leo anambembeleza kwamba warudi nyumbani kwa kakao, alafu akambembeleze, maana anaweza hata akapoteza maisha. Sawa, nimekuelewa. Naomba turudi. Kweli bwana.
Ile wanaingia tu ndani ni kwamba mshikaji halali, yani hali, mshikaji tu anawaza. Basi leo mshikaji akawa amepata kausingizi kidogo, amelala zake hapo. Wanakuja kumcheki mwamba, ni kweli da yuko pale. Kisha mwamba anakuja kumwambia, mdogo wangu, najua nilikukosea, naomba nisamehe tu kwa yote. Mimi nimekubali mshikaji akuoe. Basi bidada anasema, najua haikuwa makosa yako, wala ulikuwa hujui kama mshikaji hajatulia. Ulijua mshikaji hajatulia kabisa. Basi siku yenyewe ndio leo bidada anavalishwa pete na mwamba hapa anakubali na wanarudiana urafiki, lakini wamempoteza rafiki yao mmoja kutokana na mambo ya mapenzi. Oya, dondosha komenti yako hapo. Wewe umejifunza nini kupitia hii filamu? Tela story wako ni DJ Panadol, Zera kutuliza maumivu. Tukutane next recap. Hii inaitwa 7flix Recap. Bye.